Tumesitisha huduma. Tulijua serikali itakaa na sisi kuona kulingana na hali ya uchumi wa saizi nini tufanye kwa muda, kipindi serikali ikisubiria kututangazia bei mbadala. Lakini matokeo yake viongozi wa serikali tunaowategemea ambao wanasimamia sisi wananchi wote pamoja na sisi madereva tuko chini yao, wanajitokeza na kutuita sisi wahuni. Yaani tumeaminiwa na serikali, tumepewa leseni hizi, tuna leseni, tunafanya kazi kwa sheria na sio kwa kukurupuka. Tunaitwa wahuni. Yaani wanashinda kutufuata, bwana nyinyi kero yenu ni nini, hasa kilio chenu ni nini? Lakini wanajitokeza badala ya kuongea na sisi tukafika mwafaka au wakatupa hata ushauri, bwana nyinyi msifanye hivi, fanyeni hivi, fanyeni hivi, fanyeni hivi, kwa sababu wao tunaamini wao wameaminiwa. Mtu ameaminiwa na kiongozi namba moja Tanzania aje kutusimamia sisi ambao atuonyeshe utaratibu mzuri, lakini yule mtu anajitokeza, hatuiti sisi, hataki mwafaka na sisi, anasema nyinyi ni wahuni. Yaani sisi ni wahuni, wahuni kama wahuni wengine. Sasa sisi kauli ya wahuni, hiyo kauli kama madereva, na mimi ndo msemaji wao, hiyo kauli tumeona kauli ni mbovu na imetukera kama si madereva. Yeye itakiwa atafute na sisi tufike mwafaka, kwa sababu hajawatatulia wananchi changamoto yao. Yeye kama kiongozi mkubwa, wananchi hawajapata kero yao ya kulipa 1000, bado wananchi wanalipa 1000 tena kwa mateso, na kuna sehemu zingine usafiri wananchi hawapati kabisa. Yeye kama kiongozi mkubwa angetatua kero ya kusema bwana, wananchi wa Ihanda wanapata usafiri wa wapi, au wanalipa 500 500 hiyo. Sisi ndio angetoka kwenye kundi la wahuni kusema mnataka hela kubwa, kuna gari hizi zinabeba jerojero ile ile, lakini hajaleta alternative way, isipokuwa ametoka hadharani na kututukana, kumta mtu muuni ambaye ameaminiwa. Hii leseni inalipa hela na nimesoma mimi, nina taaluma ya udereva. Udereva huu mimi sijaukuta nyumbani wala nani, sijatoka tu, nimeamka nimepewa hiki chombo kwa sababu nina elimu na nimesomea taaluma hii.